Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladhi ya'lam ma kana wa ya'lam ma yakun wa ya'lam ma sayakun wa ya'lam ma la yakunu law kana kayfa kana yakun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Thumma amma ba'd. Niashukuriwe sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na jala yake kutujalia tena leo tukiwa katika Ramadhani, tena ni siku ya kumi, mashallah, wenzetu leo ni 11. Hii ni neema kubwa mno, tukiwa tayari tushalimaliza au tulimaliza lile kumi la rahma, tunaingia katika kumi la maghfira. Leo bihaulillahi azza wa jalla wa qudratihi tutazungumzia jambo ambalo alfuqahau wametofautiana katika kufungua saumu, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na masahaba zake walilifanya jambo hilo, na kulifanya kwao walilifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akipelekewa kuelezewa kwamba kulikuwa na hali ambayo yeye anayo, hivyo hali hiyo sisi kwetu ni ngumu kuwa nayo, na si kingine ni almubasharati liswaimi, bimaana almulamasat, kitendo cha Muislamu kugusana au kushikana yeye na mke wake. Kuna kumbusu mkeo, hili halina shaka, lakini kuna kule kushikana, kumbatiana na kushikana. Hili maulama wamesema kwamba ni haramu idha kanat tuhariku shahawatahu, ni haramu mwanamume kumkumbatia na kumshikashika mkewe akiwa amefunga na akiwa hakumiliki, hakuzizuia shahawa zake, kwa maana matamanio yake. Kwa hiyo leo kimukhtasari tu tutapata hadithi moja mbili za kusoma sura hiyo, kwa maana hali hiyo, alafu inshallah tutahitimisha darasa letu. Lengo kubwa ni kupeana tu sadaka hizi za ilmu. Haimaanishi kwamba mimi ndio nina ilmu zaidi, la, wako wenye ilmu zaidi ya mimi, lakini lengo letu ni kufanya hii ibada na kupata hizi fadhila.
Almubasharatu fi lugha au fi lughati, tunaambiwa almulamasatu wa asluhu min allamsi basharati rajul basharata almar'ati. Kwa maana almubashara ni kugusana mwanamume na mwanamke ngozi zao, na asili yake ni kushika au kugusana ngozi ya mwanamume na mwanamke. Imekuja hivi. Hii ina maana pamoja na kukumbatiana. Tulishuhudia mume ametoka safarini, basi mwanamke Ramadhani saa 7 mchana akaenda kumkumbatia mumewe, akampiga piga mabusu, akamwambia wewe umefungua wewe. Kwa hiyo leo tutasoma hilo. Maulama wengi wamesema kwamba swala hili ni haramu ikiwa kutakuwa na matamanio ndani yake, na wakasema lianna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama rakhasa fil qiblati li shay'in li shaykhi wa huwa sa'imun wa naha anha shabba au ashaba. Ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliruhusu kwa mzee kuweza kumbusu na kumshikashika mkewe, aliruhusu. Maulama wamesema kwamba imekatazwa kwa kijana. Dhehebu la Imamu Shafi'i wamesema ni karaha kwa kijana. Kuna kukatazwa na karaha. Kukatazwa ni haramu, karaha ukiacha una thawabu kama tulivyoeleza jana na majuzi. Lakini yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imethibiti kwake kutoka kwa Aba Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ameiandika hadithi al-Imam Abu Dauda wan-Nasa'i fi sunanihima, al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani yeye ameipa daraja la hasan fi Hidayati Ruwat, kitabu chake mashuhuri hichi, hiyo hadithi ikaipitisha. Asema Aba Huraira anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama anil mubasharatin lisaimi, kuwa mtu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kutokana na kumshikashika mkewe, kumkumbatia mkewe, nini hukumu yake kwa saim? Asema Aba Huraira, farakhasa lahu, huyo mtu Mtume akamruhusu, fanya hivyo, unaweza kumshikashika mkeo, kumkumbatia. Asema Aba Huraira, wa atahu akharu, akaja mwingine. Alipokuja mwingine Mtume fasaalahu, akamuuliza hivyo hivyo, fanahau, akamkataza, bimaana fanahahu, akamkataza. Aba Huraira asema fa idha alladhi rakhsa lahu shaykhun, yule aliyemruhusu alikuwa ni mtu mzima, mtu mzee. Na walladhi nahau shabun, na yule aliyemkataza ni kijana. Hii yatuonyesha kuna kitu kinakusudiwa. Masruq pamoja na Aswad katika hadithi ambayo Ibn Majah ameiandika katika sunani yake biisnadi sahih, wasema hawa qala faqala, wakasema hawa kumwambia na Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yubashiru wa huwa saimun swali. Na Aisha, hivi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam alikuwa kweli akimshikashika mkewe, akimkumbatia, akimbusu ilhali kafunga?
Anaulizwa nani? Ni mke wa Mtume. Ina maana kwamba hilo swali limeulizwa sehemu sahihi. Hivi Mtume kweli alikuwa anafunga alafu anakumbatia, anabusu, anashika shika mkewe? Swali lilikuwa ni hilo. Qalat, na Aisha akasema kana yafal, alikuwa akifanya. Ana maana gani huyo? Yeye ni mkewe, alikuwa akifanya. Afanya kwa nani? Si kwa mkewe? Alikuwa akifanya Mtume. Ehe, haya akiwa akifanya ikawaje? Asema wakana amlakakum liirbihi, lakini alikuwa yeye anamiliki matamanio yake zaidi ya nyinyi, kawashinda yeye kumiliki matamanio yake. Hadithi inachanganya kweli kweli, na mtajua na maana gani kusema kwamba hadithi yachanganya. Na Aisha akiri kwa maana akubali kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa akimkumbatia mkewe akimbusu, lakini si kumbusu tu, akimshikashika. Ila Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yeye alikuwa akimiliki matamanio yake. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kule Aba Huraira athibitisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alijiwa na watu wawili, mmoja alikuwa ni mzee akamruhusu, kijana akamkataza. Na alfuqahau wa dhehebu la Shafi'ia wasema kwa kijana ni karaha kumshika mkewe na kumkumbatia mkewe akiwa amefunga, wengine wameharamisha. Hii mpaka hapa yatuonyesha kwamba kitendo hichi hakiharibu somo. Tumeelewana eh? Naam. Kwa hiyo ikiwa mtu atamiliki matamanio yake, ruhusa. Shehe wa kisalafi, hii ni faida ichukue, kama hujui jua hivyo. Al-Albani, Mwenyezi Mungu amrahamu, kafanya kazi kubwa huyu shehe, kafanya kazi kubwa sana. Yeye anasema al-istimna, kujitoa mbegu za uzazi au manii hakubatilishi saumu, ilhali hadithi inapinga kauli hiyo. Lichukue hilo, ondoka nalo hapa. Jamani, mbona Albani asema kwamba kujitoa manii hakufungui saumu, ila sisi madhehebu yote manne wanasema inafunguza saumu, tukiwacha wale Hanabila. Alhanabila msimamo wao kujitoa kwa maana punyeto kwa dharura inafaa, wamesema hivyo wale Alhanabila. Tuache akina Shafiia na Hanafia, si nimefahamika vyema? Na akatoa hoja zake, ila amesahau hadithi ya Mtume huko kwamba anayefunga Mtume asema anaacha nini? Kinywaji chake, chakula chake, nani Sheikh, shahawa zake. Ina maana ukinywa saumu hauna, ukila saumu hauna, ukitoa shahawa saumu hauna. Ila hiyo baba hili hakuliona, chukua hiyo, amesema Albani. Kwa hiyo Mama Aisha yeye asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa akikumbatia. Imekuja riwaya nyingine akinikumbatia hata mimi, kidogo ina udhaifu hiyo, lakini hii ni sahihi. Akikumbatia akiwa amefunga, akimshika mkewe akiwa amefunga, lakini alikuwa akizuia nini? Matamanio yake. Hebu ichukue sasa hivi, chukua hii nyingine itakusaidia.
Bukhari na Muslim wameandika katika sahihi zao, imekuja katika turki tofauti, masimulizi ya tabiina na sahaba tofauti, lakini kutoka kwa Urwa, an Urwatan, yeye asema kutoka kwa Aisha kwamba Aisha asema anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama tazawwajuha wa hiya bintu sab'i sinina, alimuoa akiwa ni binti wa miaka 7. Riwaya nyingine siti sinina, miaka 6, takavyokuwa 6 7, shauri yao. Asema wazuffat ilaihi wa hiya bint tis'i sinina, akapelekwa kwa mumewe akiwa ana miaka 9. Miaka 7 aliolewa. Ashura wasema alikuwa kwa babie, lakini baada ya kufa na Khadija akaolewa na Aisha kwa miaka 7, akawa kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama sasa kwenda Madina mwaka wa pili, ndio na Aisha anaenda kule. Riwaya zasema akiwa na miaka 11 na riwaya akiwa na miaka 9. Nukta mbili. Nukta ya kwanza, aliolewa akiwa na miaka 6, kauli ya kwanza. Kauli ya pili, aliolewa akiwa na miaka 7. Kauli ya kwanza akapelekwa kwa mumewe Madina akiwa na miaka 9. Kauli ya pili akiwa na miaka 11, 13. Akaingiliwa na Mtume kwa kusema waluabuha waluabuha maaha, na akacheza naye. Ina maana kuingiliwa, akaingiliwa na Mtume akiwa na miaka hiyo 9. Tujalie haya hiyo 13, tujalie. Lakini ili kuonyesha kwamba ni miaka 9 au ni 7, wamata anha, akafa wakati akiwa na Aisha, na Aisha akiwa wahia bintu thamana asharatan, akiwa na miaka 18. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anakufa akiwa na miaka 61, dhahiri 61, na Aisha na miaka 18, fanya 20. Mtume alifunga Ramadhani kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa 10. Ramadhani ngapi? 8, sio? Wengine wanasema Ramadhani 7. Mwezi wa mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, mwaka wa nane, mwaka wa tisa, mwaka wa 10. Fanya Ramadhani 7 au 8 kafunga, hata 6. Katika Ramadhani hizi 6 kuna Ramadhani Mtume sallallahu alayhi wasallam anamkumbatia nana Aisha akimshikashika akiwa amefunga. Hadithi yatuambia kwamba kwa kijana ni haramu au ni karaha. Kijana wa miaka 20 na msichana mwenye miaka 18, ni nani yuko hatarini zaidi kwa matamanio? Kijana mwenye miaka 20, 25 na mwanamke mwenye miaka 20, 18, 17, nani mwenye matamanio zaidi? Na mwanamke. Ina maana na Aisha yeye alizuia matamanio yake kwa kizee chenye miaka zaidi ya 51 kipindi hicho. Manake Mtume ana Madina na miaka zaidi ya 50, anashikwa na mzee na miaka 50, 55, 56, anamshika na Aisha. Tutafahamu leo kijana akiwa msichana akiwa mdogo tu, ukimwekea mkono tu hapa shekhe, kama riziki. Sasa kauli ya kwamba ni karaha Ndiyo ina nguvu. Tumeelewana? Karaha ndio nini? Ina nguvu. Kwa sababu gani? Si haramu kwa kijana. Kama ni kijana basi na Aisha na inakuwaje? Au labda kwa kuwa ni mke wa Mtume kuna fulani anapata hivi. Au kwa kuwa labda ni mke wa Mtume kuna mambo fulani anayapata hivi ya miujiza. Lengo ni kuonyesha kwamba waliosema ni haramu ili kuwahofisha watu wasije wakakosea wakati wa kafara. Waliosema ni karaha wamepita sehemu nzuri sana ya uadilifu, sehemu nzuri. Ukisema ni haramu, imekatazwa na saumu yabatilika, ina maana mwanamume akimshika mkewe tu hana saumu, aende nani analipa huyo. Hii ndio inakuwa haijakaa vizuri sana. Sasa leo nilitaka nilieleze hili kwa dakika 10 hizi. Allah atujalie inshallah bihauli wa kudratihi, iwe ni sababu kwa fadhila za ilmu hii, darasa hili, atusamee madhambi yetu na atie katika pepo yake inshallah. Kuna swali nilijibu kabla sijauliza maswali, limetokea hili na katika Ramadhani hii kijana anafahamu vizuri kusoma Qur'ani, alichukuliwa na jini, kwa maana jini sheitani alichukuliwa akapelekwa ujinini, sehemu wanaoishi majini. Ametoka katika ulimwengu wetu akaenda katika ulimwengu wa kijini, kama yule tabia wakati wa Saidina Umar bin Khattab alipotea zaidi ya miezi 6, baadaye akaja akamtaka mkewe. Ni kisa kirefu kidogo hicho, yatokea hiyo. Ningeweza kumtaja mpaka jina, lakini astiriwe muhimu. Kustiriwa ni muhimu sana. Akapotea, kapotea mwisho mwisho wa Shaabani hivi, Shaabani kama 24, 25. Toka arudi ulimwenguni wa kibinadamu, leo ni siku ya 4 toka arudi. Ina maana na Ramadhani kama 3 2 kazifunga kule ujinini. Kule wanafunga majini. Ifahamike majini wanafunga, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mashia kwa hivyo majini wanafanya ibada sana katika mwezi wa Ramadhani. Waliofungwa ni Ibilisi, ndio kafungwa. Ibilisi ana asili ya kijini. Ibilisi ana asili ya kijini. Lengo lake Ibilisi ni kupoteza majini wema na kupoteza binadamu wema. Kwa hiyo anafuasi katika majini Ibilisi na anafuasi katika binadamu, minal jinnat wan nas. Kijana asema kule shekhe wanafunga vizuri sana, wanaswali, lakini katika kuswalisha hawakutaka mimi waniswali, mimi niswali nyuma yao. Kisomo changu cha Qur'ani ikawa mimi ndio niwaswalishe wao majini, nimefuturu kwao. Ana maswali manne, lakini nitaongea mawili ambayo labda anaweza akatoa faida hapa. Swali la kwanza anauliza hivi jini ni sahihi kumswalisha binadamu? Na mimi ni sahihi kufuturu na majini? Jini ni sahihi kumswalisha binadamu? Tujalie mfano hapa atokee aje mbele aswalishe hapa kwetu, maana kwa mujibu wa sheria msikiti kama huu wetu huu ni lazima ndani kunakuwa na jini ambaye sisi hatumjui. Yaani msikiti wowote wa barabarani ambao wanaswali watu ambao hawajuani, majini wapo, wanakuwa katika sura ya kibinadamu, tunaswali nao.
Na ile ambayo ya vijijini, vichochoroni, watu wanajuana wote, majini wanaingia ndani wanaswali ilhali hawaonekani. Tumeelewana? Sasa hapa atokee mathalan labda swalishi hapa ndani, swala inaswihi au jini anaweza kuwa imam kwa binadamu? Alfuqaha wamekutana, lakini kaulu rajih, jini hawezi kumswalisha binadamu kwa sababu binadamu ni khalifa, binadamu ndi kiongozi, khalifa. Majini walikuwepo wakaondolewa, tukaja sisi. Majini walikuwepo kabla sisi, wakafanya ufuska mwingi, basi wakapigwa mkongoto, wakatekelezwa, wakatoka wote, tukaja sisi binadamu. Kwa hiyo sisi ndio viongozi. Kwa hiyo jini hawezi kuswalisha mbele ya binadamu. Sasa wale wakawa lazima upite, lazima upite. Nikamwambia basi wewe ni binadamu, wewe ni kiongozi wao. Haya mengine ni asiri, hawezi kuokolewa. Lakini kwa faida zaidi tulijibu kwamba ndoa baina ya binadamu na jini, Imam Shafi'i amepitisha. Kwa hiyo nilitaka pia leo kuelezea hili kwamba jini hawezi kumswalisha nani? Binadamu, kwa kuwa binadamu ndio kiongozi na jini yuko chini ya binadamu. Allahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.